Ningemwomba Rais wa CBE aje aweze kutangaza zawadi ya mshindi wa kwanza.
Yes. Mmefurahi au hamjafurahi? Basi naamini majaji wametenda haki, lakini mimi niko hapa kwa lengo moja tu. Kwanza ni kumkaribisha ndugu yangu, kaka yangu na kiongozi wangu katika uongozi, Kaka Mniko, naomba usogee hapa ili tuweze kuzungumza zawadi ya mshindi wa kwanza Miss CBE 2020 2021 ambaye tunaamini ataenda kututambulisha bora kabisa katika mambo yetu ya kichuo na nje ya chuo. Karibu sana kaka Mniko.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa majina naitwa Michael Mniko kama nilivyotambulishwa, na kwa niaba ya Dean of Students nina jukumu moja la kutaja zawadi ambazo nimeelekezwa zitakuwa za mshindi wa kwanza. Mshindi wa Miss CBE 2021 atapata kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 1. Na Mheshimiwa Rais, naomba Miss apewe ulinzi tafadhali. Lakini pia haishii hapo. Mshindi kwa kuthamini watu wote washindi walioshiriki, mshindi namba 1 na mshindi namba 2 watakuwa mabalozi wa kampuni zifuatazo. Moja, kampuni ya supermarket ambayo inaitwa Simply Fresh Supermarket. Bila shaka mtakuwa mnafahamu. Kwa hiyo watakuwa ni mabalozi, na kwa sababu za mikataba ambayo wameingia, kiasi thamani ya mikataba yao ya balozi haiwezi kutajwa hapa, lakini watakuwa mabalozi. Lakini pia watakuwa ni mabalozi wa Uni Media ambao ndio official coverage wa tukio letu la leo. Na washiriki wengine mmezingatiwa, kwa sababu kesho sio siku ya kazi. Jumatatu mtafika ofisi ya serikali ya wanafunzi kwa ajili ya kupata zawadi zenu nyingine. Asanteni sana na jioni njema.